Mke wangu, leo ni weekend, itabidi ukae hapa nyumbani unifulie nguo. Mie nguo zangu ni chafu. Sasa wewe waenda wapi? We mwanaume, naomba usinipigie kelele. Mimi naenda kwenye vikoba. Kwani wewe una mikono ukakaa hapo dakika mbili tatu ukazifua hizo nguo haraka hadi nikufulie mimi? Sasa Husna mke wangu, mie humu ndani nimeoa au nimeolewa? Maana kila kitu humu ndani nafanya mwenyewe. Kufua nifue mie, kupika nipike mie. Hata siku hizi za weekend unashindwa mke wangu kunifulia, wasema waenda kwenye vikoba. Jumatatu waenda kazini. Kwa hiyo humu ndani mie nimeoa au umenioa? Alafu we baba, unajua unanichelewesha kwenye vikoba, unaongea stori ambazo hazieleweki. Wewe unashindwa kufua wewe. Yaani wewe baba lizima na minywele yako hiyo kama mizimu ya Kigiriki. Heti baby nifulie nifulie. Yaani wewe unaomba kufuliwa kweli? Huna mikono wewe. Hembu ondoka hapa, unanichelewesha kwenye vikoba. Sasa mke wangu, we tayari ushanioa mie. Mie nishakuwa mama mwenye nyumba. Maana kila kitu mie kinachohusiana humu ndani nafanya mie. Kupika kila kitu nafanya mie. Wewe saizi ndio umekuwa baba mwenye nyumba. Haijalishi baba wewe, kama wewe ndio mama mwenye nyumba sawa, ila mimi ratiba zangu huwezi ukazizuia wewe. Mimi leo nina ratiba ya kwenda kwenye vikoba. Yaani mimi Husna nipike, nifue, niende kwenye vikoba, halafu tena Jumatatu natakiwa niende kazini. Hivi unaonea huruma wewe baba? Sasa mie sioni sababu za kukuoa wewe. Potelea mbali, nipishe mimi niondoke. Yaani mke wangu, kweli nimeamini maisha ni magumu saizi. Yaani nimetembea kijiji kizima hiki sijapata hata chumvi. Ila mke wangu, nina wazo. Unaonaje tumuoze huyu binti yetu ili tupate pesa ya kujikimu? Mume wangu mzee Mdoe, dume la mbegu, naona kabisa hata wewe umechoka kabisa kutafuta hela saizi. Hela imekuwa ngumu, haionekani. Sawa, mimi nakubaliana na wewe. Kama inawezekana tumuoze huyu mtoto wetu ili tupate pesa ya chakula. Ni kweli kabisa Bi Hadija kipenzi changu, hudanganyi, pesa haionekani sasa hivi. Lakini sasa mtihani bado unakuja. Ni nani hapa kijijini anaweza akamuoa binti yetu kwa pesa ambazo zinaweza zikatosha sisi kula na tukaishi vizuri hapa kwa amani? Maana vijana wa hapa kijijini wanapenda kuoa bure, na kama ataoa kwa pesa basi atatoa mbuzi mmoja tu. Mbuzi mmoja hatoshi kutufanya sie tule. Ni kweli kabisa mume wangu, wanaume wa hapa kijijini kwetu wanapenda kuoa bure. Hata wewe mwenyewe umenioa bure kabisa. Sasa tutafanyeje? Sasa hapa cha kufanya hata sielewi. Ehe, mimi nina wazo mzee Mdoe. Ehe, liseme Bi Khadija. Unaonaje mzee Mdoe, tumtume huyu binti yetu aende mjini akatafute kazi za ndani, halafu akipata kazi ana uwezo wa kututumia sisi kila mwezi pesa tukanunua chakula na tukaishi vizuri hapa kijijini. Baba, yani kule jikoni hamna hata chakula. Sasa mimi nitakula nini leo? Abduli mwanangu, mamako akataa kupika, mie natoka kazini ndo tunapishana hapa mlangoni, asema enda kwenye vikoba. Naangalia chakula hakupika wala nguo hakunifulia. Nimetoka kugombana naye sasa hivi hapa. Mie hata sijui cha kufanya mwanangu. Maisha gani sasa ya baba? Na mimi njaa yangu inaniuma, maana sijala toka asubuhi na natakiwa nirudi tena shule. Usijali mwanangu, japo nimechoka na mie nimetoka kazini, lakini nitaenda jikoni nitapika chakula na tutakula hapa. Samahani sana Alex, nimekuchelewesha kidogo. Yule mume wangu nyumbani alikuwa analeta shida kidogo, alikuwa ananizuia zuia eti mimi nibaki nyumbani nimpikie, nimfulie. Yaani ile baba lizima lile, mimi nipoteze muda wangu, niache kuja kwa Alex bebi wangu kipenzi sharobaro, nianze kumfulia mtu nyumbani, kumfulia hiyo kwio. Naomba unisamehe bibi wangu. Usijali baby, maana nilikuwa nakusubiri hapa kwa hamu sana. Na nilijua tu utafika hapa. Usijali mpenzi. Ehe, vipi kuhusu hiyo surprise ulioniandalia? Maana nina hamu kweli ya kula bata na wewe. Yaani leo utaenjoy mapochopocho, kuku, chips mayai, yaani kila kitu unachokijua wewe kitamu unakipata leo. Kwanza tunaanza na bichi, tunaenda bichi sasa hivi. Tunaenda kula upepo mwanana, kisha ndo twende tukale mapochopocho. Jamani, mbona leo nitaenjoy mie? Alafu baby una roho mbaya, ungeniambia basi tunaenda bichi ili ni mimi nivae kibichi bichi, umeacha nimevaa minguo ya kwenye vikoba. Ni surprise hiyo.
Mwana harusi binti yangu, tulishazungumza jana na baba yako tukakubaliana kwamba unatakiwa uende mjini ukatafute kazi za ndani ili upate pesa za kutusaidia sisi wazazi wako. Mama muongo, kweli umeongea na baba wewe akakubali mimi niende mjini, wakati baba mwenyewe anataka mimi niolewe hapa kijijini? Kweli mwana harusi mwanangu, hudanganyi. Baba yako alikuwa na ratiba za kukuoza hapa wewe kijijini ili tupate pesa hizo za mahari, lakini nimembadilisha mawazo, tukakubaliana kwamba wewe uende mjini ukatafute kazi. Wow. Hii, jamani, hapo ndo ninapokupendea mama yangu. Mwana harusi, usishangilie kwenda mjini, tunakutuma swala moja tu, uende ukatafute pesa za kutusaidia sisi wazazi wako na sio kitu kingine. Usijali mama yangu, mimi mwenyewe nilikuwa na ndoto hizo kwamba siku moja niende mjini nikatafute maisha ili niwakomboe wazazi wangu kwenye huu maskini. Kwa hiyo nitakavyoenda mjini sitaenda kufanya jambo lingine zaidi ya kutafuta pesa. Pole sana baba, na pia asante sana, nimeshiba, naenda shule. Sawa mwanangu, na pia asante sana. Na weye ndio ujifunze sasa kwamba kosea mambo yote ila usikosee kuoa, utajuta kwenye maisha. Sawa baba, mimi nakusikiliza sana wewe. Swadakta mwanangu, mie nikutakie masomo mema. Nimeenjoy sana leo baby, nashukuru sana Alexi. Kesho pia ukipata nafasi nitakupeleka sehemu moja nzuri sana, huwa napendaga kwenda huko. Kweli Alexi, nitafurahi sana. Ngoja kesho mimi nikiwahi kutoka kazini tutaenda huko. Mme wako atakuruhusu kweli utoke kesho? Hana sauti kwangu yule. Chochote nitakachotaka kufanya mi nafanya tu bila wasiwasi, na hata ukitaka twende tukalale kesho huko usijali, tunaenda. Shida haina ngoja ngoja, oh shida shida, oh, oh shida. Huyu mwanamke asinipe shida mie humu ndani. Ngoja nitafute dada wa kazi, mie nitamlipa. Unashangaa nini wewe? Hunijui? Alafu kumbe huwa unadekadeka tu. Mbona sasa umepika na umefua nguo vizuri tu? Ulikuwa unanidekea, si ndio? Ndio mie nimepika, na kwa sababu mie mzima, mikono ninayo na ni buheri wa afya, basi mmepika mwenyewe. Kumbe unaweza kupika, kufua mwenyewe na unaweza kumeneji muda vizuri kabisa. Kwa hiyo hizo kelele unazokuwa unanipigiaga mimi hapa nikupikie, nikufulie, zinatoka wapi? Sasa kwa taarifa yako, sitaki usumbufu tena. Kila mtu atapika mwenyewe, atafua mwenyewe, atafanya shughuli zake mwenyewe za humu ndani, kwa sababu kila mtu ana majukumu hapa. Mimi nina majukumu yangu na kazi, na wewe una kazi yako. Kwa hiyo kila mtu anakuwa na yuko bize na kazi. Usianze kunisumbua mimi nikupikie. Hakika hata mie naona kabisa mke wangu uko bize, tena upo bize kunishinda mie. Wote humu ndani tupo bize, ila weye umezidi. Sasa kwa taarifa yako, mie natafuta dada wa kazi. Unatafuta dada wa kazi? Yaani unamaanisha unataka ulete mwanamke hapa ndani? Sijasema naoa, nimekwambia naleta dada wa kazi kwa sababu mimi sitaweza kufanya hizi kazi milele. We mwanaume, wadada wa kazi na wajua vizuri wana matatizo wale. Ukimleta hapa ndani kila kitu atakivuruga hapa, anaweza akavuruga hadi ndoa yangu. Na wajua vizuri, asije akanipanda kichwani huyo dada unayemleta hapa. Sitaki, hamna kuleta dada wa kazi hapa. Mke wangu, mie kuleta mdada wa kazi hapa, hiyo haipingwi, ni sheria, lazima nimlete. Mwanao Abduli atoka shule, akuta chakula hakuna, anza kulia, mimi naenda kupika jikoni. Mimi sitoweza kupika miaka yote, lazima nilete dada wa kazi hapa. Miaka yote siwezi kupika kwa sababu mimi nina shughuli zangu na mie nina kazi zangu. Siwezi kupoteza muda wangu kaa jikoni kupika. Naleta dada wa kazi na nitamlipa mwenyewe, wala usiwe na shaka. Mwana harusi mwanangu, unaenda mjini, tunakutuma kazi moja tu, nenda katafute hela. Katafute hela, lakini kumbuka kwamba hasara ni roho, pesa makaratasi. Usikubali kufanya kazi ambayo unaona kabisa inaharibu utu wako, inaharibu nafsi yako. Tafuta kazi kwa njia sahihi, kafanye kazi kwa bidii ili wazazi wako tupate riziki. Na tena mwanangu, mjini kuna vishawishi vingi sana. Usiende kujiingiza kwenye makundi ambayo hayakuhusu. Wewe nenda kafanye kazi ya halali ambayo itakupa pesa za halali kabisa.
Umesikia alichokwambia mama yako, mwana harusi? Wewe ndio mtoto wetu wa pekee hapa, binti yetu kipenzi, na sisi wenyewe hatupendi kukutuma wewe uende huko mjini, tuishi hapa peke yetu bila wewe, lakini kutokana na hali ngumu ya maisha hatuna namna, ngoja uende huko mjini. Sasa sikiliza haya tunayokwambia, usifanye tofauti, maana ukifanya tofauti utatufanya sisi tuishi kwa mashaka huku kijijini. Sawa baba, mimi nimewaelewa na niwaahidi tu kwamba mimi nitaenda kufocus na kitu kimoja tu, wala sitafanya mambo mengine zaidi. Nitatafuta hela kwa sababu ya kuwasaidia nyie wazazi wangu na sio kitu kingine. Sawa, sisi tukutakie safari njema, ufike salama. Safari njema mwanangu, Mungu akubariki, safari yako iwe ni yenye mafanikio. Nashukuru sana mamangu, najua nitakuacha mpweke sana. Usijali mwanangu, nenda mjini ulete mafanikio hapa, ndio furaha yetu.